Bana, hii ni Simamia TV na simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye anahakikisha kwamba tunakurushia kipindi moja kwa moja. E bana, leo tuko Kahama. Lakini sio wenyeji sana Kahama, ila tupo na sister atatutambulisha tuko sehemu gani Kahama, kwa sababu yeye ni mwenyeji wetu na anaishi hapa Kahama. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Regina Juma Kube.
Regina Juma. Wewe ni mzaliwa hapa Kahama au ni wakuja kama mimi?
Mimi ni mzaliwa hapa Kahama.
Msukuma.
Msukuma.
Hebu tuongelee Kisukuma kidogo, hata kasalamu ni.
Modela baba.
Hapo ndio hiyo imekaaje yani kwa Kiswahili?
Yeye hapo ni shikamoo, yani kwa mchana ni shikamoo. Lakini kwa asubuhi ni mwangaluka baba, yani shikamoo ya asubuhi.
Umeambiwa mwangalo ka baba. Eh? Alafu nyingine mwadera baba. Hiyo ni kwa mwanaume.
Hiyo ni kwa mwanaume.
Bana, mimi najifunza, mimi najua nani kujifunza haraka. Kisukuma nishakijua hivyo. Mwangaluka, mwadera baba. Okay. Pengine labda kwa mtazamaji ambaye anaangalia Simamia TV wakati huu anatamani kujua hapa tulipo ni Kahama sehemu gani?
Hapa ni Kahama ya Kariakoo. I mean ni Hogo hii.
Eh bwana, Kariakoo. Sisi tumezoea Kariakoo ya da. Kumbe Kahama nako kuna Kariakoo. Kweli?
Kuna Kariakoo.
Wakati tunaingia hapa nimepita naona maduka mengi. Pameitwa Kariakoo kwa sababu ya maduka.
Pameitwa Kariakoo kwa sababu ya bidhaa zinazopatikana.
Kwa ina maana sisi ambao tunatokea mikoa ya mbali kidogo inabidi tuwe tunafunga safari kuja kununua bidhaa hapa Kahama badala ya kwenda da.
Sio lazima. Hii hapa ni kwa ajili ya wakazi wa Kahama.
Kwa sisi wa Ngara itu.
Nini?
Sisi ambao tunaishi Ngara itu.
Kama upo Kahama inakuhusu, lakini kama upo nani da inakuhusu ya da.